Unaofuata mseto wa taarifa zaidi kutoka mashinani na Rose Wangoi.
Polisi kaunti ya Garissa wanachunguza kisa ambapo raia 12 ambao hawakuwa na vitambulisho rasmi walinaswa wakisafirishwa kwa gari la kaunti lenye bamba bandia la usajili wa gari la GK. Wahamiaji hao haramu walinaswa katika daraja la Garissa Tana pale polisi kwenye kizuizi waligundua kwamba nambari zao za usajili za gari hilo zilikuwa tofauti na zile za cheti cha kazi ya gari hilo. Gari lilikuwa na sajili ya GKB 390C ilhali nambari yake halisi ni KCT 620Z na linafaa kuwa la idara ya miji katika kaunti ya Garissa. Jaji Mkuu David Maraga ameamuru mahakama ya Isiolo kupea kipaumbele kesi za ugaidi na ulanguzi wa mihadarati. Hilo ni kufuatia malalamishi ya viongozi na raia wa sehemu hiyo wakidai kwamba vijana washukiwa wanazuiliwa kwa muda mrefu rumande. Maraga alisema hayo alipokuwa akifungua jengo jipya la mahakama Isiolo.
Ni kwa nini tunafanya hivi? Unajua, huduma ya serikali inatakikana kuchukuliwa kwa wananchi, sio wananchi wanatembea safari mrefu kwenda kutafuta huduma ya serikali.
Familia za mtaa wa mabanda wa Deep Sea Nairobi zimekesha kwa siku mbili baada ya nyumba zao kuteketea Alhamisi usiku. Wahisani waliojumuisha shirika la Msalaba Mwekundu na viongozi kutoka Nairobi wamefika eneo hilo kuwapa msaada wa kujistiri.